Ka Abdullah ibn Salami, kama huyu bwana mmoja alikuwepo Madina pale anaitwa Abdullah ibn Salami, ni Myahudi lakini alikuwa mstaarabu sana. Audaahu Quraishiyun, aliyekewa amana na Mkureishi mmoja. Mkureishi ni mtu wa Maka, kaja pale na siku zile uaminifu hakuna, mtu anatafuta wa kumwachia amana yake. Kwa hiyo Mkureishi kamwachia mali nyingi Myahudi Madina, thamani ya mali 1000 auqiyatin dhahaba, wakia 1000 za dhahabu. Watu wanaojua vipimo vya uzito wanajua kipimo cha wakia, mara nyingi ndo hutumika kwa kupimia vitu vya mali kama hivyo. Kwa hiyo wakia 1000 za dhahabu za Mkureishi kaziweka kwa Yahudi, Yahudi kazitunza na mwenyewe alipozitaka kamkabidhi mwenyewe, hakumdhulumu. Faadaha ilaihi, akampa mwenyewe siku alipozihitajia. Wa minhum, lakini katika Wayahudi, man, unaweza ukamkuta ambaye in taamanhu bidinarin, kama utamuamini kwa amana ya dinari moja tu, la yuaddihi ilaika, hakurejeshei, ndo imetoka hiyo dinari moja tu ukimpa hakurejeshei, ndo ishapotea. Yani wa minhum, katika Mayahudi, man la yu'tamanu ala dinarin, unaweza ukamkuta Myahudi haaminiki hata kwa dinari moja. Dinari moja usije ukamwachia. Likhianatihi, kwa sababu ya tabia yake ya khiana. Khiana anakuonyesha uso mwingine, lakini moyoni yuko vingine. Unaweza kuwa na tabasamu, maneno mazuri matamu, lakini alichodhamiria moyoni humjui, alichokificha moyoni kibaya kuliko unavyomuona kwa muonekano wa nje. Kwa hiyo wako wenye khiana, si waaminifu. Akaweka na mfano hapa Kafunhasi ibni Azura, kama huyo bwana mmoja Myahudi naye Madina anaitwa Funhas ibn Azura. Itamanau Quraishiyun, na huyu aliyekewa amana na Mkureishi mmoja, ala dinarin, aliyekewa amana dinari moja tu, kama dola moja kwa mfano hivi. Fajahadahu, hakumrejeshea kiurahisi mpaka kwa mbinde, kahangaika kutaka dinari yake moja. Wote ni Wayahudi, lakini unaweza kumkuta mwaminifu na ukamkuta mwingine si mwaminifu, mtu mwenye khiana. Illa ma dumta alaihi qaima, kama unataka chako kwa huyo ambaye ni mtu mwenye khiana uhangaike sana. Illa idha kunta mulaziman lahu, labda umgande, umng'ang'anie, musumbuane. Wa mushhidan alaihi, umtafutie mashahidi na hivi, mwende kwenye vyombo vya maamuzi, ndo anaweza hatimaye ukapata haki yako. Kwa nini inakuwa hivi? Dhalika, inakuwa hivi biannahum qalu, kwa sababu hawa watu kwenye dini yao kuna msemo wamesema, qalu, wamesema laisa alaina fil ummiyina sabilun, sisi hatuna njia ya kuingia dhambini, hatuna makosa, hamna njia ya kututia sisi lawamani kwenye dini. Yani maana yake maneno hayo, dhalika biannahum qalu laisa alaina fil ummiyina sabilun, wanakuwa na khiana kwa sababu kuna maneno kwenye dini yao wamejiwekea, wanasema innama hamalahum ala alkhiyanati zaamuhum, kilichowabeba wakawa na tabia ya kufanya khiana ni yale madai yao wanayoyasema, wanayoyadai. Wanadai Mayahudi anna Allaha abaha lahum amwala al-ummiyin, Allah subhanahu wa ta'ala amewahalalishia kula mali za watu wajinga, watu wa Maka, yani al-Arab, Warabu. Warabu wao wanawaita ni watu wajinga. Kwa hiyo Allah aliyewapa vitabu kawashushia mitume wengi, Kwenye vitabu walivyopewa na mitume wao wanaruhusiwa kula mali za watu wajinga. Msemo huo wamejiwekea. Ruya, imesimuliwa hadithi, anna alyahuda qalu, hawa Mayahudi kwenye itikadi yao ya dini waliojipangia wenyewe wamesema, wanasema Mayahudi kwenye dini yao, nahnu abnaullahi wa ahibauhu, sisi ni watoto wa Allah na vipenzi vyake. Wa khalqul wal khalqu, na viumbe wote, binadamu wengine wote, lana abidun, kwetu sisi ni watumwa tu. Yani kwa Wayahudi pepo iko kwa ajili yao Wayahudi tu, haingii peponi asiyekuwa Myahudi. Moto tena ndo wanaingia wengine, makabila mengine yote duniani, au wote watu wa motoni. Wao ndo vitoto vya Allah na vipenzi vyake. Viumbe wengine, wanadamu wengine wote wamewekwa hapa duniani wawe watumwa wao tu, ndo wanatamba dunia nzima huku kote kwao, vyote vyao. Hawa viumbe wengine ni watumwa, wanawatumia tu wanavyotaka. Fala sabilu li ahadin alaina, kwa hiyo hakuna njia kwa ajili ya yoyote, hakupewa right mtu mwingine yoyote wa kabila lolote kututia sisi lawamani au makosani. Idha akalna amwala abidina, tutakapotumia na kula mali za watumwa wetu. Kwa hiyo unaweza ukawa na dhahabu yako Tanzania, hiyo sio yako, ya Myahudi, wewe utakuwa mtumwa wake tu. Umefahamiana? Utalima shamba yako hapa ujipinde mazao yake yeye, wewe mtumwa wake tu. Hiyo ndo msemo waliojiwekea. Waqila, na panasemwa vile vile, innahum qalu, hawa Wayahudi wamesema, inna Allaha abaha lana mala man khalafa dinana, Allah ametuhalalishia mali za binadamu yoyote atakayekuwa sio wa dini yetu. Yani wao ndo wenye dini halali. Mwenye dini nyingine yoyote duniani basi keshahalalishiwa Myahudi, ni halali mali yake, halali kwa Myahudi mali ya mtu wa asiyekuwa Myahudi yoyote popote alipo. Wayaquluna ala Allahi alkadhiba wa hum ya'lamun, haya ni maneno ya uongo, tena wanayanasibisha na dini. Kwa hiyo wanamzulia Allah uongo kuwa kawaruhusu, kawahalalishia. Wayaquluna ala Allahi alkadhiba, wanasema uongo kumzulia Allah, wa hum ya'lamun, hali ya kuwa wanajua kuwa wanachosema si kweli, wanasema uongo. Yakdhibuna ala Allahi, wanasema uongo wakaunasibisha na Allah, bidiaihim dhalika, kwa madai yao hayo. Hayo ni madai ya uongo, hayamo katika kitabu chochote halali, wala hajayasema mtume yoyote katika mitume waliotumwa kwa taifa la Israeli. Wahum ya'lamuna annahum kadhibuna muftarun, wanasema maneno makubwa kama hayo huku wakiwa wanajua kuwa wao ni waongo, maneno hayo wameyazua wenyewe. Ruya, imesimuliwa vile vile, annahum lamma qalu, Wayahudi wakati waliposema, laisa alaina fil ummiyina sabilun, sisi hatuingii lawamani kwa sababu ya kula mali za Waarabu. Mtume aliposikia maneno haya wameyasema Mayahudi, qala Nabiyullahi sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, kadhaba a'daullahi, wamesema uongo hawa maadui wa Allah. Ma min shay'in kana fil jahiliya illa huwa tahta qadamayya hataini, hapana kitu chochote kilichokuwa kinafanyika wakati wa ujahilia, yani kabla sijapewa utume, isipokuwa kitu hicho tumeshakizika, hakipo, hakikubaliwi, kiko chini ya nyayo zangu mbili hizi, kiko ardhini. Illa al-amana, isipokuwa uaminifu uliokuwepo wakati wa ujahilia. Walikuweko watu hawana dini, lakini tabia yao ni njema, waaminifu.
Uaminifu umekubaliwa na Uislamu, umeenziwa na Uislamu, bado haujazikwa, upo mpaka siku ya Kiyama. Fa innaha muaddatun ila albirri walfajir. Fa innahu muaddatun ila albirri walfajir. Uaminifu una thamani ukitekelezwa na mtu mwema na asiyekuwa mwema. Uaminifu utabaki na thamani yake ile ile. Ukiwepo kwa mtu mwema uaminifu una faida, ukiwepo kwa mtu mwovu uaminifu una faida. Huu hauzikwi, haupotei. Lakini vitu vingine vya kijingajinga vimezikwa vyote baada ya kuja haki na ustaarabu wa dini. Thumma qala taala, alafu aya inayofuatia anasema Allah mtukufu, bala. Wanasema hawalaumiwi kula mali ya wajinga. Bala, kwa nini wasilaumiwe? Wanayo lawama, wana makosa. Man aufa biahdihi wattaqa, mtu yoyote anapoahidiana jambo akatekeleza ahadi yake. Man aufa biahdihi, mtu yoyote anayetekeleza au akatimiza ahadi yake. Wattaqa, na halafu akawa na tabia ya uchamungu, kakubali haki kaifuata. Fa inna Allaha yuhibbul muttaqin, hilo ndo litakiwalo, kwa sababu Allah anawapenda watu wacha Mungu. Ukiahidiana ahadi yoyote ile utekeleze ahadi, na halafu ili uwe mtu mwema uwe na tabia ya ucha Mungu. Allah anawapenda watu wenye takwa, wacha Mungu. Laisa kama zaimu, mambo hayako kama walivyodai Mayahudi ya kwamba hawana makosa kula mali za wajinga. Makosa wanayo, sio kama wanavyodai. Bal alaihim fihi ithmun, tena wanapata dhambi kwa kuwadhulumu watu haki zao. Lakini uhalisia na ukweli ulivyo, kama maneno yao sio kweli, ukweli ni huu: man adda al-amanata minhum, yoyote atakayekuwa muaminifu katika wao, hata kama hakuwa Muislamu, lakini akitenda uaminifu, wa amana bi Muhammadin, halafu la pili linalopamba uzuri wake, aamini kuwa Muhammadi ni mtume, ndo atakuwa yuko kwenye hiyo takwa. Man adda al-amanata minhum, atakayekuwa na tabia ya uaminifu kati yao, wa amana bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, halafu akamuamini Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuwa ni mtume. Wattaka Allaha, na akamcha Allah kwa kujua hili kosa, hili sio kosa. Wajtanaba maharimahu, akaacha yale mambo ambayo Allah ameyaharamisha. Huyo atakuwa ni mtu wa kheri, mtu mwema. Fa inna Allaha yuhibbuhu, Allah atampenda kwa sababu huyo ni mtu mwema. Wa yukrimuhu, na Allah atamkirimu. Atakayekuwa mwaminifu akatambua utume wa Muhammad, halafu akamcha Allah kwa kufanya yatakiwayo na akaacha yaliyokatazwa, Allah atampenda na atamkirimu. Innal ladhina yashtaruna biahdi llahi wa aymanihim thamanan qalila, kama wale wanaowapa viapo vya uongo mahakamani, ambao tumesoma sababu ya yule sahaba alogombania na shamba na Myahudi. Innal ladhina, hakika ya watu ambao, yashtaruna biahdi llahi, wananunua kwa kutumia ahadi za Allah, wa aimanihim, na wananunua kwa kutumia yamini zao wanazoapa, viapo wanavyoapa. Wananunua nini? Wananunua thamanan qalila, wananunua thamani ndogo ya mafao ya dunia, kama hivyo shamba, nyumba, cheo, gari na nini chinginecho. Yani anataka vitu vya dunia kwa kufanya mambo ya dhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akiambiwa apa, anaapa. Anasema tatizo nini? Sikuapa tu. Anaapa yamini ya uongo. Anajua hapa nikiapa naondoka na hichi, hichi kinakuwa changu, nitasalimika na hili, nitakuwa sina makosa. Anaapa ovyo ovyo tu. Innal ladhina, hakika ya watu ambao, Yashtaruna biahdi llahi wa aimanihim thamanan qalila, wananunua vitu vya thamani ndogo vyenye hadhi ya dunia kwa kutumia ahadi wanazoahidiana, halafu wakaziendea kinyume, na kwa kutumia yamini za uongo wanapoapa, wanapoambiwa waape. Anajua nikiapa nitaapa, halafu nitapata kitu fulani. Anatia makubaliano ya kuaminiana na watu, halafu wanafanya khiana kwenye alichoaminiwa. Anataka thamani ndogo ya dunia. Yani maana yake maneno hayo, innal ladhina yastabdiluna bil ahdi alladhi ahadu alayhi, wale watu wanaofanya mabadilishano, wanabadilisha kutaka vitu vya dunia kwa kupitia ahadi walizoahidiana. Mina tasdiqi bi Muhammadin, kama kwa mfano hawa watu wa kitabu waliambiwa atakuja mtume atakayepewa utume akhiri zamani, wakaahidi akija tutamfuata, kama ilivyo kwenye Suratul Bayyina, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakin hatta ta'tiyahumul bayyina. Wayahudi walionyeshwa makosa ya dini yao na wakakiri haya kweli makosa, na Wakristo walionyeshwa makosa yao kwenye dini na wakakiri haya kweli makosa. Washirikina nao waabudu masanamu walifahamishwa makosa yao na wakakiri kweli haya makosa, lakini wote hawakuweza kurekebisha makosa hayo wakati ule wa ujahilia, hata taatiyahumul bayina, mpaka uwajie ubainifu. Ayu bayinatin kana, ulikuwa ni ubainifu gani? Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahhara, walikuwa wanasubiri aje mtume atumwe kutoka kwa Allah awasomee kitabu kisicho na makosa. Wote walikuwa wanajua kuna mtume atapewa utume akhiri zamani. Mayahudi walikuwa wanamsubiri, Wakristo walikuwa wanamsubiri, na hawa washirikina walikuwa wanamsubiri. Walikuwa wana uhakika kwamba yuko mtume atakapewa utume akhiri zamani, na walikuwa wanamsubiri. Yatlu suhufa mutahhara fiha kutubun qayyima, aje mtume katumwa kutoka kwa Allah, atakuja na kitabu kisicho na makosa awasomee viumbe wa Allah. Fiha kutubun qayyima, kitabu chake kitakuwa kina sheria zilizonyooka na kuendana na maumbile ya binadamu, zitahukumu kwa haki na uadilifu. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, kwenye hilo hawakufarikiana watu wa kitabu, wote walikuwa wana common target, wanamsubiri. Wote walikuwa wana imani atakuja na wanamsubiri. Lakini kufarikiana kwao watu wa kitabu, min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, wamefarikiana ukweli ulipokuja, wakaona mtume wenyewe kumbe ndo huyu huyu kweli ndiye, lakini sisi hatumtaki, tunamkataa. Nafahamika hiyo. Kwa hivyo ahadi walikuwa wanayo baina yao na Mola wao, na ahadi hii ilikuwa ni baina yao na mitume wao waliokuja kwao Banu Israili. Wote walimtabiri mtume huyo na wakausia umati zao Musa na Isa kwamba akija huyo mumfuate. Ahadi hii walikuwa nayo, lakini yastabdiluna bil ahdi alladhi ahadu alayhi, hatimaye wamekuja kuibadilisha ile ahadi waliokuwa wameahidi, mina tasdiqi bi Muhammadin, ya kusadiki utume wa Muhammad, wa biimanihim alkadhiba na yamini walizoapa, wa biaimanihim alkadhiba, pia wamebadilisha neema walizopewa na Allah kwa kutaka dunia, wakatupa fadhila za akhira na radhi ya Allah. Biaimanihim alkadhiba, kwa kuapa hapa yamini zao za uongo ili wakubaliwe na watu, wanaapa kwa jina la Allah mbele ya yamini. Haswa watu wenye imani hawana maneno, ushawalainisha. Kwa hiyo ukiwalainisha wanamwachia Allah, na kafiri yeye haogopi kwa Allah chochote, anaapa tu ovyo ovyo. Kwa hiyo ahadi zao na yamini zao wanazitumia vibaya kwa kutaka hitamu dunia, mafao ya dunia.
Wa araduha alkhasis azail, na manufaa yake duni ambayo ni ya kuja na kuondoka. Leo unacho, kesho huna. Leo mzima una afya, kesho mgonjwa. Leo una pesa, kesho umefilisika. Ndo dunia ilivyo. Leo una siha, kesho unalala kitandani. Leo uko na mamlaka, kesho umeondoka madarakani. Dunia vitu vyake ndo hivyo tu, havina uaminifu wa kudumu. Kwa hiyo wanauza akhera yao kwa kutaka vitu vya dunia, tena wanauza kwa thamani mbaya kabisa. Ulaika, watu kama hawa, la khalaqa lahum fil akhira, akhera hawana kitu. Kaapa yamini ya uongo apate manufaa ya dunia, hata akiyapata yale manufaa ya dunia na Allah amlindie manufaa yake mpaka afe nayo, akhera hana kitu tena, keshapoteza kila kitu. Aliahidi ahadi halafu asitimize ahadi yake. Kutokutimiza kwake ahadi ni kwamba atapata manufaa ya dunia, atayapata yale manufaa ya dunia, lakini akhera keshapoteza kila kitu. Ulaika, watu hawa wanaotumia uaminifu ili kwa wapate manufaa ya dunia, na wanaotumia yamini zao za uongo ili wapate manufaa ya dunia. Ulaika la khalaqa lahum fil akhirah, hawa akhira hawana kitu tena, hawana kheri yoyote ya akhira watakayopata. Laisa lahum hadhun wala nasibun, akhira hawana fungu wala hawana sehemu, min rahmatillahi, katika rehema za Allah. Wanaofanya makosa kama haya, laisa lahum hadhun wala nasibun min rahmatillahi taala, akhira hawana fungu wala hawana sehemu hisa katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yukallimuhumullahu, wala Allah hatosema nao maneno ya kheri. Wala yanzuru ilaihim yauma alqiyama, wala Allah hatowaangalia kwa jicho la rehema siku ya Kiyama. Wala yuzakihim, wala Allah hatowatakasa kutokana na makosa yao, akasema hawa niwafutie niwasamehe, watakwenda nayo na yatawagharimu. Walahum adhabun alim, na ipo kwa ajili yao adhabu yenye maumivu makubwa. Wala yukallimuhum Allahu wala yanzuru ilaihim yauma alqiyama, yani la yukallimuhum Allahu kalama unsin wa lutfin, Allah hatowasema nao maneno rahimu ya kuwaliwaza au ya upole. Wala yanzuru ilaihim, na wala hatawaangalia biaini rahmati, kwa jicho la rehema, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wala yuzakihim, wala hatowatakasa. Wala hum adhabun alim, yani la yutahiruhum min awdari wal auzari, Allah hatowarehemu, hawataharishi kutokana na makosa yao na mizigo ya dhambi. Hakuna kitakachofutwa kwao, watakwenda na makosa yao, yatapigwa thamani, walipwe shari ya makosa yale. Walahum adhabun, na watapata adhabu mu'lafun, itakayokuwa ni inadumu nao, ala martakabuhu, kutokana na yale walioyafanya, minal maasi, katika maasi, wamemuasi Allah duniani. Kwa hiyo matokeo yao yatakuwa sio mazuri, kwa sababu wameshastarehe kabisa duniani pao, na ndicho walichochagua, walitaka dunia. Kwa hiyo Allah kawapa dunia. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo ambapo ndo tulipofika darsa iliyopita. Tutakuja kuendelea na aya inayofuata kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Nadhani leo imefahamika zote na zile za nyuma. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa min ahli alkitabi man in ta'manhu biqintarin yuaddihi ilaik, katika watu wa kitabu unaweza kumkuta ambaye ukimwamini kwa mali nyingi anakurejeshea. Wa minhum, na katika wao man, unaweza kumkuta ambaye in ta'manhu bidinari la yuaddihi ilaik, hata ukimwamini kwa dinari moja hakurejeshei, illa ma dumta alaihi qaima, mpaka mupapatuane kweli kweli kwa mbinde ndo utapata haki yako. Dhalika, yanakuwa hayo, biannahum qalu, kwa sababu wanasema hawa mabwana, Laisa alaina fil ummiyina sabilun, hatuna njia ya kutiwa lawamani au kuambiwa tumekosea. Hatulaumiki sisi kutumia mali za watu wajinga, wakimaanisha Waarabu. Wayaquluna ala Allahi alkadhiba wa hum ya'lamun, wanasema uongo kumzulia Allah huku wanajua kuwa huo ni uongo. Bala, kwa nini wasilaumiwe na wasitiwe kwenye makosa? Man aufa biahdihi, kutimiza ahadi ni jambo la kiungwana. Kwa hiyo yoyote atakayetimiza ahadi zake, wattaka, na akawa na tabia ya uchamungu, fa inna Allaha yuhibbul muttaqin, hakika Allah anawapenda watu wacha Mungu. Wawe hivyo ili wapendeze kwa Mola wao. Innal ladhina, hakika ya watu ambao yashtaruna biahdi llahi wa aymanihim thamanan qalila, wananunua vitu vya thamani ndogo ya dunia kwa kutumia ahadi wanazoahidiana na watu na yamini za uongo wanazowapa mahakamani. Ulaika, watu hawa, la khalaqa lahum fil akhirah, wakishapata hicho walichokipata cha dunia, akhira hawana kitu tena, hawapati kheri yoyote ya akhira. Wala yukallimuhumullahu, wala Allah hatosema nao maneno ya kheri. Wala yanzuru ilaihim yauma alqiyama, wala Allah hatowaangalia kwa jicho la rehema siku ya Kiyama. Wala yuzakihim, wala hatowatakasa kutokana na makosa yao. Wala hum adhabun alimun, na ipo kwa ajili yao adhabu inayouma. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum.